Tumsifu Yesu Kristo. Karibu Biblia Times, na leo tutasoma kuhusiana na aina za manabii. Na nabii ni mtu gani? Nataka nikwambie nabii ni mtu ambaye anasimama katikati. Mara nyingi ni mtu ambaye anasimama katikati ya wanadamu na Mungu. Ni mtu ambaye anatoa taarifa zao ambazo anakuwa amezipokea kutoka kwa Mungu. Ni mtu ambaye anatoa ujumbe ambao Mungu anampa direct. Ni mtu ambaye ni rahisi sana kusema na Mungu kuliko watu wengine. Haina maana ukiwa sio nabii huwezi kusema na Mungu, hapana. It is possible kabisa. Lakini you have to make sure umealign, maana yake umeishi maisha ambayo yanakupa kibali cha wewe kumsikia Mungu au kuweza kuona na kadhalika. Na kuna aina tatu za manabii. Okay. Ukiachana na kuwa na manabii wa uongo na manabii wa ukweli, tuna aina hizi tatu za manabii. Aina ya kwanza ya nabii inaitwa sensory. Sensory ni nabii ambaye anahisi. Okay. Kwa mfano, kuna uwezekano kabisa yeye hutumia hisia zaidi. So ana uwezo wa kujua Mungu anasema nini kupitia hisia. Kwa mfano, ana uwezo wa kujua kwamba mtu fulani kwenye kundi anaumwa tumbo kwa yeye kusikia tumbo lake linauma. Sio maumivu makali, lakini akasikia tumbo lake linauma. Au mtu fulani anaumwa kichwa, akasikia, okay, kichwa chake kinauma. Kuna wakati ana uwezo tu wa kujua bila kusikia, bila kuona, bila kufanya chochote, akajua kwamba huyu mtu ana shida fulani. Okay, so hajasikia kokote, lakini ndani yake kuna kuja ile knowing. Kuna kitu kinajua, Roho Mtakatifu anazungumza kwa kitu kinaitwa knowing. Ndio maana maandiko utaelewa vizuri, Yesu alikuwa nabii pia. Kuna sehemu Yesu anazungumza, Biblia inasema naye Yesu akishajua mawazo yao, maana yake ile ni knowing, okay? So alijua kwamba wanawaza hiki au wamesema hiki. Si tumeelewana mpaka hapo? So hiyo ni namna ambayo Roho Mtakatifu anaweza akasema kwa kujua moja kwa moja. Unaweza usisikie, usione, lakini ukajua moja kwa moja kwamba mtu fulani ana shida hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini aina ya pili ni sia. Huyu ni muonaji, ni yule ambaye anaona. Anaona. Si tumeelewana? Huyu mara nyingi Mungu anazungumza naye kwa yeye kuona. Mara nyingi ni watu wa ndoto, mara nyingi ni watu wa vision. Anaweza tu akawa amekaa labda, kwa mfano kama ni nabii na unafanya huduma, labda umepewa huduma ya uponyaji pia, unafanya huduma, unaweza ukajikuta pengine labda upo kwenye maombi, alafu inakuja picha ya mtu labda, na picha ya goti labda, okay, na unaliona goti limeumia fulani, au kaliona goti alafu ndani kama kuna alama nyekundu inawaka kama moto fulani hivi. So njia ziko tofauti za kuonyeshwa kwamba mtu fulani ana shida hii. Au wewe mwenyewe pia unaweza ukawa kwenye maombi yako tu, anakuja mtu, inakuja vision ya ghafla. Remember, vision ni maono. Usifikiri maono yanakujaga yanakaa dakika 50. No, maono mara nyingi yanaweza yakawa ni marefu lakini yakachukua muda mfupi. That is how ulimwengu wa roho unafanya kazi. Okay. Na huyu ni nabii ambaye mara nyingi anaona. So huyu ni mfano wa Ezekieli. Ukisoma kitabu cha 37 unaona Mungu anatumia maono, Mungu anamuonyesha vitu kwa macho. Maana yake alikuwa mtu ambaye alikuwa anaona. Ukiangalia Ezekieli 37:3 inasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. So hapa pia tunaona aliweza kuona kwa macho ya kiroho ile mifupa kwenye lile bonde. Si tumeelewana mpaka hapo? Lakini aina ya tatu ni msikiaji. Huyu husikia zaidi kuliko kuona. Ezekiel tunaona yeye alikuwaga anasikia na kuona. Okay? Alikuwa anasikia na kuona. Moja ya nabii pia ambaye tunaweza tukasema ni sensory ni Yeremia. Kwenye kitabu cha Maombolezo utagundua mara nyingi alikuwa mtu ambaye alikuwa anasikia hisia. Alikuwa ni mtu wa hisia sana. Ndani yake alikuwa kuna muda, kwa sababu kuna muda unaweza tukajisikia vibaya ndani yako, kumbe kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaweka ile kitu kukuambia kwamba these people wanachofanya sio sahihi. Yeremia alikuwa ni mmoja wa nabii ambao walikuwa wanapitia hizo hali. Ndio maana wanamconsider kama crying prophet. Kwa sababu mara nyingi tunaona analia. Ndio maana kitabu cha Maombolezo kikawepo.
Kwa hiyo kuna hizo aina tatu. Wa kwanza ni yule anayehisi sensory, kuna yule seer anaona zaidi, na kuna msikiaji. So ili ujue uko wapi, unaweza pia ukawa na vyote hivi vitatu. Amina. Unaweza ukawa navyo hivi vitatu vyote kama Yeremia, lakini kimoja kikawa na nguvu zaidi kuliko vingine. So unaweza ukawa unasikia zaidi kuliko kuona, au unahisi mara nyingi zaidi. Kwa mfano kwenye kundi langu mimi la sala, kuna wamama wawili ambao moja kwa moja ni sensory prophets. Wao wanahisi zaidi kuliko kuona, ila haina maana hawaoni. No, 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 no. Sisi tumeelewana mpaka hapo. They can see, sawa? Aha. So unaweza ukawa na hizi sifa zote. Yeah. Like me, mimi nahisi, nasikia na naona pia. You see? So ni vitu ambavyo vinatofautiana. Na kuna wakati unaweza ukawa hivi vitu alafu still usiwe prophet. Si umenielewa mpaka? Yaani ukawa na neema. Why? Because the more unamsogelea Mungu huwa anafungua gift zingine. Kuna karama anazifungua. Umenielewa mpaka hapo? So unaweza ukawa prophetic lakini you are not a prophet. Si tumeelewana mpaka hapo? Yaani kuna mtu ambaye ni mwalimu lakini anaweza kufanya hivi vyote vitatu, it is possible. Lakini yeye huyu mtu ni kwamba pengine alitumia gharama fulani. Maana yake alijiweka sana karibu na Mungu. Ila mtu ambaye amezaliwa prophet, most of time kama karama yake haijaibwa, automatic anaanza kuona tangu akiwa mdogo. So it is possible kuona maono akiwa mdogo na asielewe. Anaweza tu akalala, kabla hajalala ikapita trance moja. So hizi ndo aina za manabii. Kama umeipenda unaweza ukasubscribe video hii. Usisahau kujoin kwenye group letu la WhatsApp kwa ajili ya mafundisho zaidi ya haya, 0627 9454 34. Mungu akubariki sana. Tunafanya maombi, maombezi, ushauri na mafundisho.